Naitwa Agnes Nkilijiwa, ni mkazi wa Kisesa. Mimi nashukuru sana kwa kupata hii baskeli kwa sababu itanisaidia mambo mengi mbalimbali ikiwemo biashara. Kwanza hapa mimi nilipo ni mjasiriamali, huwa nauza chai, mandazi. Nitakuwa nabeba biashara yangu naweka kwenye baskeli napeleka kwenye biashara yangu na najipatia kipato. Pia namshukuru sana baba yetu aliyejitolea kutusaidia sisi kama walemavu. Tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kumlinda na azidi kuwa na moyo kama huwa aliyojitolea kwa siku ya leo.
Kuna baadhi wana vitu kama hivi, baiskeli, wheelchair, lakini hawawezi kufanya shughuli za kujiendeleza na kupata kipato. Unawaambiaje wenzako hao?
Nawaambia yani wajitume sasa, kama wamepata cha kuanzia kubeba biashara na kupeleka kwenye sehemu nyeti ya kufanyia biashara, wajitume sasa, wafanye biashara ili kesho na kesho kutwa na sisi tusiwe tegemezi.
Unajisikiaje sasa kupata hii baiskeli?
Najisikia furaha tena amani sana, kwa sababu sasa hivi ninaweza kufanya biashara zangu ndogo ndogo, narudi nyumbani nikiwa na amani tele.
Mama, nasemaje? Na majina yako ni nani?
Mimi ninaitwa Ana Sangira, ni mkaaji wa Igoma. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na pamoja na huyu anahusika kutengeneza hizi baskeli pia ninamshukuru. Nitakuwa naendesha nani baskeli yangu, naenda kwenye biashara yangu, nafanya biashara ndogo ndogo. Wakati wa kurudi inanisaidia, wakati wa kwenda kazini inanisaidia. Nashukuru pia, hata Mwenyezi Mungu ninamshukuru.
Kabla hujapata hii baiskeli, ulikuwa unapata changamoto zipi?
Kabla sijapata baskeli hii nilikuwa naenda tu mjini natafuta riziki, naomba mtu ananisaidia, ananipatia, naenda kula pamoja na familia yangu, ninakula, ninaishi vizuri.
Sasa baada ya kupata utafanyaje?
Sasa baada ya kupata baskeli hii nitakuwa nafanya biashara yangu ndogo ndogo ya kuuza mboga, kuuza matunda, kuuza vitunguu na vinginevyo.
Unajisikiaje sasa na unawaambiaje hao waliokupatia msaada huu?
Ambao wamenipatia msaada huu ninawashukuru, waendelee tena kufanya kazi hii, hata pia na Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea, walipotoa awaongezee riziki kubwa. Nashukuru sana. Hata wenzangu ambao wako mtaani ninawaomba na wenyewe waje wajiunge hapa wapate baskeli, wawe wanafanya kazi ndogo ndogo za kuuza machungwa, za kuuza hata mkaa, kuuza hata chakula, kuuza hata bidhaa mbalimbali.
Na wewe unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Siga Nishikanjo,
Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Buswelu.
Unajisikiaje kupata baiskeli hii?
Najisikia amani. Kwanza namshukuru Mungu aliyemwezesha huyu baba kutupatia hizi baskeli. Nasema Mungu amzidishie, alipotoa aongeze.
Unadhani itakusaidia nini baada ya kuipata?
Hii baskeli itanisaidia baada ya kuipata. Kwanza kutembea kwangu ni kwa shida, nitakuwa natembelea au biashara ndogo ndogo nitakuwa nafanya, naweza nikakaanga karanga, ninapeleka senta, ninabeba.
Kabla ulikuwa unafanya shughuli zipi?
Kabla sijapata hii baskeli, mi nilikuwa naombaomba tu mitaani.
Sasa unajisikiaje na unafikiri itakusaidia kufanya shughuli zipi?
Najisikia amani, itanisaidia kufanya shughuli ndogo ndogo kama kupata biashara ndogo ndogo, naleta napeleka kwenda kuuza sokoni.
Mimi kwa jina naitwa Nikolaus Masaru, mkaazi wa Nyamterera Sengerema. Ninashukuru sana kwa mradi huu nilioupata kwa baskeli na nawashukuru sana. Na wakati nilipokuwa sina baskeli nilikuwa na shida sana, lakini kwa sasa hivi nimepata baskeli, nimeshukuru hata Mwenyezi Mungu nitaanzisha hata ka biashara kidogo ka kunisaidia na katika familia.
Kabla ulikuwa na shughuli gani?
Kipindi hicho nilikuwa tu mtu wa kukaa tu na kuombaomba tu hata kwa majirani, hata na nani mjini humu nakuja kuombaomba.
Unadhani itakusaidiaje? Utafanya shughuli ipi unayofikiria wewe?
Nitafanya shughuli kulingana na shughuli nitakayoipendekeza katika ndani ya roho, baada ya kupata kamtaji nikifanikisha.
Nitafanya biashara yangu na achana na mambo yale mengine.
Una mke na watoto?
Ninao.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano na mke.
Ulikuwa unaendeshaje maisha yako kabla?
Maisha nilikuwa naendesha kwa hati ya kuombaomba tu kwa watu, ndipo nakula kwa familia yangu.
Unadhani hii itakusaidia kuacha shughuli ile ya kuomba na kuingia kwenye ujasiriamali?
Hiyo nitashukuru sana kwa sababu nimesha shukuru tena sana sana, kwa sababu nitaachana na mambo mengine nipate angalau hata shughuli, kwa sababu nimepata miguu ya kutembelea hadi mpaka hadi mbali.
Unawaambiaje wafadhili?
Wafadhili na waendelee na moyo wa hivyo hivyo kutusaidia ili na sisi tuwe watu kama watu wengine.
Majina yako?
Jina langu niko Roda Benjamin, ila nyumbani Buseresere.
Niambie, baada ya kupata baiskeli hii.
Basikeli hii imekuwa kama Mungu. Nikaona baba huyo wakanionyesha, wewe unakodi basikeli, huyu hapa baba anagawa basikeli. Nikamwambia akakubali. Sasa Mwenyezi Mungu amefanya vizuri kuwagusa, akanipa basikeli hii. Ninashukuru sana, yaani azidishiwe neema maradufu. Ninavyoomba Mungu amsikie sana, wasikie nyie wote mlionipa basikeli.
Unadhani itakusaidiaje?
Hii basikeli itanisaidia kwa kutembeza, kama ninatembea kwenda kunada tudagaa, naweka hapo kuna kuanika, nauza. Hivyo basikeli itakuwa inaniokoa, naenda kwenye maji na yeye nachota maji naleta nyumbani. Wanangu wanakula vizuri.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6. Watano.
Kabla ulikuwa unafanya shughuli gani?
Shughuli nilikuwa nafanya shughuli gani? Labda nikipata hela huku natuma nyumbani, wanaenda kulima. Ndio nilikuwa nafanya hivyo.
Na unadhani itakusaidiaje sasa hii baiskeli baada ya kuipata?
Hiyo baiskeli najua kwamba nimepata miguu, sababu hii baiskeli takuwa naenda mbali, naenda kunada vitu vyangu, nauza, nawaletea watoto hapo wanazungusha. Sasa hivi safari ya mbali sitakuwa nasumbuka. Takuwa nakwenda nafanya biashara vyangu, ala nikienda nikitaka kwenda Kirumba naenda kwa basikeli. Zamani nilikuwa naenda na gari, lakini sasa hivi ninamshukuru Mungu, namshukuru baba yule aliyoguswa na Mungu kunipa basikeli hizi.
Asante.
Asante. Nashukuru sana na Mungu azidishe neema. Jambo la kumshukuru, ninakushukuru kwa hilo mlionifanyia siku ya leo. Amina.
Ndugu watazamaji, kama mnavyoshuhudia sasa hivi kwamba tumekabidhi leo baiskeli 7 kwa walemavu wa viungo, na kabla ya mlivyokuwa mkiona namna walivyokuwa wakitambaa na kutembea. Kwa hiyo baiskeli waliokabidhiwa leo itabadilisha maisha yao mara moja tu, na wataweza kwenda sehemu moja hadi nyingine kwa urahisi sana. Pia wataweza kufanya shughuli zao ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, ili iwaingizie kipato, na hii itawasaidia kwamba waachane na tabia ya kuombaomba ambayo kwa kweli wakati mwingine inakuwa inawadhalilisha sana. Lakini kama mnavyoona baiskeli hizi tunazitengeneza sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba tunao mafundi ambao tumewapa hayo mafunzo ya kutengeneza hizo baiskeli, na thamani ya baiskeli moja ni shilingi 500,000. Kwa hiyo baiskeli za leo 7 ambazo tunazikabidhi thamani yake ni milioni 3.5. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wale wafadhili ambao wamekuwa wakifadhili hizi baiskeli. Lakini baiskeli zinazotolewa zinakuwa za aina mbili. Tunatoa hizi za kuendesha kwa mikono na kuna zingine za kusukuma ambayo tunaita ni wheelchairs. Kwa hiyo inategemea na mwombaji hali yake ilivyo, ndio tunampa hizo baiskeli. Na kama ulivyoangalia hadi sasa hivi tumeshakabidhi baiskeli kama hizi 330 kufikia leo.
Kumekuwa na tatizo moja ambalo linajitokeza kwa watu wenye ulemavu. Wengi wanashindwa kuwa na ubunifu wa kufanya ujasiriamali wa aina yoyote.
Yeah.
Labda taasisi ina mpango upi kufanya semina au mafunzo kwa ajili yao ili waweze kujitegemea pindi wanapopata baiskeli kama hiyo?
Taasisi kama taasisi tunachofanya, tuna zile taasisi ambazo zimekuwa zikitoa semina, basi hao watu ambao sisi tumewasaidia hizo baiskeli au misaada mingine yote ambayo Wale walengwa watakuwa wanaweza kufanya biashara, huwa tunawapeleka kwenye hizo semina na tunawagharamikia hizo semina. Kwa hiyo wengi mpaka sasa hivi wamekuwa wakifanya hizo shughuli na wameweza kufanya biashara ndogo ndogo na wako vizuri. Hivi karibuni tumeweza kuwafadhili takriban watu 100 kwenye semina iliyofanywa pale maeneo ya Buzuruga.
Labda matarajio sasa ni yapi baada ya hapa?
Matarajio kwa bado maombi ni mengi sana, na nafikiri baada ya wiki mbili tutakuwa na baiskeli zingine 27 ya kukabidhi. Kwa hiyo hao walioomba pia tutaweza kuwachuja na kuangalia kama wale watakaostahiki kupata hizo baiskeli basi tutawapa mara moja ili ilete mabadiliko kwenye maisha yao ya kila siku.
Wabeja baba sekuteni otina basikeli jise. Wabeja baba sekuteni otina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.